Roundup Mid-Week. Naitwa Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Lord Heri pamoja na Dr. Chachu. Guys, nilialikwa, ilikuwa ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe siku hizi si mama inabidi uanze kunipa hivi chakula gani kinaongeza kumbukumbu?
Ilikuwa ni weekend ile.
Chakula gani?
Samaki eh?
Chakula gani na?
Au nini?
No, sio samaki.
Nini?
Mlenda, mchicha.
Nipe zaidi maana naona kama vile naanza kupoteza kumbukumbu.
Sasa umechanganya kati ya kumbukumbu na damu.
Eh?
Hiyo mboga za majani damu
Nani cabbage, kumbukumbu, cabbage na
Na samaki.
na samaki.
samaki.
Unajua waliozaliwa ziwani, Kigoma, Mwanza, Shinyanga.
Nikupe kwani ulagi?
Uzuri wa Roundup inatazamwa hata na no, naona unabidi uongeze maana nimesahau.
Nikupe mara ngapi? No, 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 nikupe mara ngapi?
Mpe mpaka vitu
Nipe zaidi.
Mpe. Mpe.
Yaani we mpe.
Nikupe mara ngapi?
Maana unaanza kama unataka kutaka kwamba haitoshi, we mpe.
Yaani we mpe. Ala, yes, kaomba we
Omba.
Kaomba mpe.
mpe. Kwa nini sina omba bwana?
Unakumbuka ile comedy ile jamaa alienda kumchukua demu, afu baba
Mpe.
Ni
akamuuliza baba wetu umemwagiza, akasema wewe mpe. Sasa anakula vyombo tu. Baba unasema nimekwambia mpe, kumbe mimi nitaka nauza hivi. Kuja kutoka watu wamebomoa.
Wewe mpe.
Wewe mpe.
Haya.
Wao sasa kusema si nini?
Nilialikwa kwenye futari ya Harmonize. Ilikuwa nzuri sana, nilienjoy, nilikula, tukafurahi mwishoni.
Kwa kweli sisi tuliona online tu wenyewe tulienjoy sana, sijui mliokuwepo pale ilikuwaje.
Yeah. Au sio? Lakini baadaye ikaja leta shida tena kwamba katika msimu huu inakuwa sio vizuri kusherehekea hivyo, na Mufti mkuu pia aliongea kidogo katika mawaidha yake. Sasa yameibuka mengine kuhusiana na haya masuala ya celebrity fulani kuandaa futari. Roma akaandika Twitter, alianzisha hii kitu akasema, inashangaza unaalika watu futari hata hawakufunga. Unawaalika tu sababu unajua wana followers, so wakiposti watu wataona. Alika maskini wasiojiweza, wenye uhitaji watashukuru na kukuombea dua. Sisi kutualika tunakuja, tunakula, tunapiga selfie, tunasepa. Hata asante yetu sio ya dhati. Sasa Ramadia kamjibu. Rama yuko Australia na amekuwa akifuatilia sana mambo yanaendelea huku. Kaandika, ukiona mwalika futari amekosea kualika watu, andaa yako, then alika watu wako, au andika wimbo wa rap #wivu, sema ile futari haikuwa tamu, ni futari ya selfie.
Haikuwa tamu, ni futari ya selfie.
Sasa ikawa imezusha mambo mengi na God umeniambia kuna zingine tena.
Yes.
Nani ambaye alisema chochote?
Aliyefuata naye Mwana FA akasema kuna watu wana shida kweli, wanazihitaji kweli kweli hizi futari tunazoalikana katika kama mitindo tu.
Yeah.
Tuangalie kwa namna nyingine lisije likapoteza maana tukazikosa faida zake. Mungu atuhurumie sote. Hapo akaweka na picha ya mtu ambaye hajiwezi.
Okay. Kwa hiyo anamsupport Roma.
Yes. Akamsapoti Roma.
Yeah.
Umeona? Baada ya hiyo drama akaja Bwana Mwijaku. Naye Bwana Mwijaku naye akafuturisha kwamba sasa yeye akajionyesha yeye ni msafi kuliko wote.
Yeah.
Akasema kwamba alhamdulillah leo nimefuturu na watu wenye uhitaji wa futari na wasiokuwa na followers Insta wala wasiohitaji selfie. Na tulivyomaliza tu kufuturu sisi hatukucheza mziki wala kuimba, bali tuliomba dua kwa Allah na kumwomba msamaha juu ya makosa yetu.
Okay.
Povu likaja la watu wa WCB wakajua kabisa hii ngoma hii imelenga povu nao likaja hivyo.
Amewalenga ile Diamond Harmonize. Okay.
Kutoka hapo nikamuona Idris naye akaja tena naye na drama zake, maana anakuja huku
Idris Sultan.
Kuna detail.
anachekesha, huku anachekesha, huku anachekesha, huku anafanyaje?
Details lazima ziwepo. Ndio maana Round Up ikawa kipindi cha pamoja bwana.
Yeah.
Idris akaja akasema, akaposti akasema, akaonyesha alikuwa na chat na mtu kwenye WhatsApp. Ameweka pale anasemaje, jamaa akamtumia anambia tunasubiri futari. Idris akasema nafuturisha maskini, we nenda hotelini. Hapo akaweka na message akacheka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kila mtu inaonekana limezunguka, limewagusa, imekuwa topic.
Yeah, imekuwa ni topic kubwa sana.
Yes.
Na kwa mara ya kwanza tangu mtindo huu uanze, sasa hivi ndio imekuwa topic hivi.
Yeah.
Ni kama kundi la watu fulani kubwa linahisi kama hii trend haina maana yoyote.
Yeah, sure.
Unaalika watu ambao wana uwezo na wakati mwingine hata hawahitaji iftari, unajua wako vizuri.
Wakati kuna watu ambao hawajiwezi hiyo futari, wengine hawafungi.
Ehe.
Wanaofunga wanakosa futari.
Unaona eh? Kwa hiyo ina discussion kubwa sana.
Sibonga na mimi.
So sisi hapa tuizungumze kwa uelewa wetu tuweze kujua which is which.
Sure. Yes. Yeah.
Huyu aliyesema hivi yuko sahihi, yukoje, wewe una mtazamo gani, na Kama ambavyo unajua round up, na wewe vile vile mwana SNS utapata fursa pia ya kuchangia au vipi?
Naye atachangia ya kuchangia pale chini.
Tuanze na nani leo?
Lord Heri, naomba tuanze.
Lord Heri, karibu.
Yes, Mark ndo mhusika mkubwa wa hii. Yes, kwa sababu ni mmoja ambaye
Untouchable.
Labda okay, labda Lord Heri yeye atatusaidia kidogo kwa upande wa dini.
amefunga. Yes, ndio. Ndio maana nikataka aanzie huko.
Yeah.
Yes, kwa upande wa dini ikoje? Ni kosa kwa kualikwa watu wengine ambao ni wa dini tofauti?
Ikoje?
Kwa sababu katika maisha ya Tanzania dini nadhani haina nguvu sana.
Haina nguvu kwa sababu sisi
Tunajichanganya vizuri sana.
Na uzuri wake naona siku zinakwenda hivi kwa sisi huyu bwana kwenye maskeni yetu katuzoesha.
Yeah.
Kila vikifika kwenye 20 na kitu huko huwa pale kwao wanatuita mtaani kote kwao.
Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo tumelizoea kwa mtaani kwetu, wanajua kuna familia hizi mbili zinakuaga pale.
Ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo siku nyingine sasa zinatokeaga zinagongana. Yaani inatokea kwa kina Eli alafu inatokea na kwingine. Sasa watu wa mtaa tunajua. Yaani kwanza yaani mtu anataka kuhakikisha anapiga zote, anaenda anapiga hapa na ule anapiga hivi. Tunasema hivi kwenye iftari, tusubiri kwanza watu wakaswali kwanza swala ile ya jioni, alafu akishamaliza kuna mtu fikia anaenda. Yaani mtu anaona msikiti uko karibu, anaona akienda kule kwenye huko atakosa vitu.
Atakuta kitu kimeisha.
hata kuna kitu kimeisha.
Kwa hiyo kuna mtu anapiga huko alafu akirudi anapiga huko sababu ni majirani.
Yeah.
Kwa hiyo Eli atatueleza vizuri. Tuanzie hapo ndo tutafuata na watu wengine.
Unajua bwana, hili jambo kwa sisi wa Tanzania, maana tunaweza kuzungumza dini na sisi kama Watanzania, kwa sababu dini inazungumza kwamba ufuturishe watu ambao hawajajiweza,
Tuzungumzie kama Watanzania.
Okay.
ambao hawajiwezi, ambao nani. Kwa hiyo hiyo ndio unapopata swawabu zako zinapatikana pale. Watu ambao hawajajiweza, kwamba mtu hana uwezo wa kununua futari, hana uwezo kwa maisha yake kidogo yako katika hali ya duni ambayo kwamba
Uhitaji.
Ya uhitaji.
kwa hiyo ni mtu ambaye ana mahitaji kwamba futari kwake kununua ni issue. Umeona? Kwa hiyo lakini bado kwamba kuwafuturisha watu wengine ambao wana dini tofauti, hiyo pia haikukatazi. Yaani hujakatazwa, ingawa na ni kwamba ni kitu ambacho kipo miaka na miaka hapa Tanzania. Nafikiri tumeweza kuona tangu nani utawala wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete mpaka nani, tunaona watu tagi za watu
Waziri mkuu, makamu, rais, nani?
wanakula futari yani.
Watu
Toka
Umeona?
wanagonga.
zamani.
Toka futari watu wanalikana tu kwenye futari.
Mimi nakumbuka mimi nina ushahidi wa hiyo. Unajua sisi tulikuwa close na nani na familia moja ya Kiarabu. Rafiki yangu Shadia.
Shadia. Yeah.
Yes, Shadia ambaye yuko Oman sasa hivi ni yani rafiki yangu ambaye tumekuwa pamoja, tumeenda vidudu chekechea mpaka sekondari huko.
Yeah.
Kwa hiyo ni rafiki yangu ambaye walikuwa unajua wale Waislamu kabisa washika dini. Lakini ilikuwa mwezi wa Ramadhani ukifika, kila jioni wanatuletea futari nyumbani.
Okay.
Yani futari sio kwamba eti futari, yani kile walichokuwa wamekipika vyote, yani hichi wanachagua wanaweka kwenye hotpot, wataweka kwenye bakuli, wataweka kwenye vyote vinaletwa kwenye masinia, vinaletwa nyumbani. Wanapofuturu kule na sisi wanajua kabisa na familia fulani na wao wanafuturu na sisi. Kwa hiyo mi nadhani ni yeah, it's all about love.
It's all about love.
Yeah, yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwa kazi ni kama hivyo nasema kwamba ni utamaduni ambao Tanzania tunao, kwamba miaka nenda rudi, kwamba tunafuturishana sisi wenyewe, hatujalishi kwamba una
Endelea Untouchable.
Una uwezo au hauna uvipi?
dini gani, una uwezo na nini, wote tunafuturishana. Kuna futari moja watu wakienda huko, mtu anafuturu anamaliza anachukua iPhone tena iko po 6.
Yes,
Anachukua
Yeah, yeah.
yes.
Ilikuwa noma ile.
umeona?
Yeah.
I say.
Ilikuwa noma ile.
Umeona?
Ile ilitishaga ile.
Futari iko, umeona?
Ilitishaga ile.
Yaani unamaliza kufuturu unachukua
Unapewa na
Unachukua
iPhone.
iPhone.
kikoba chako ndio ya moto.
Alafu iPhone wakati huo ndio imetoka iPhone 6 ndio ya moto. Umeona?
iPhone 6 ya moto.
Ukimaliza unamaliza unachukua nani?
I
Wewe unachukua mkoba wako
Kwa hiyo
say, hiyo jamaa alitisha.
iPhone unasepa.
kuna wengine ukaenda kufuturu kwa misikiti mingine, ukimaliza kufuturu na bahasha hii hapa hii.
Bahasha unapewa mkwanja, nyingine unapewa.
Umeona? Umeona? Yaani unakuwa futari ambayo hata katika hoteli ya nyota 5 huwezi kuipata.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sisi ikawa imekuja. Lakini sasa mimi ninachozungumza ni kwamba tulikuwa tunafanya hivyo, lakini sasa kuna miaka ilikuwa kama fashion. Umeona? Ilikuja kuna zile futari za fashion.
Au kuoneshana umwamba, una hela.
Kuoneshana umwamba.
Kwamba wewe ulifuturisha
Mwamba.
Kuoneshana na hiyo.
hivi, mimi nataka hivi.
Oh.
Wewe ulifuturisha nyumbani, mimi nafuturisha hotelini.
Na hii nafikiri kwa mwaka huu kwanza zimepungua. Hiyo tukubali tukatae.
Yeah, mwaka huu sio nyingi.
Of course financially hali ya kiuchumi kwa sasa.
Mwaka huu financial watu wamekwama.
Yeah.
Zamani watu, yani mtu kufutari kuanzia chungu cha kwanza mpaka cha mwisho anakula, anafutulishwa tu.
Watu wamekwama. Mpaka cha mwisho, yani wewe una invitation tu, una invitation hapa ziko.
Sasa hivi si umeona?
Yani zimekaa hivi kimshazali.
Mpaka tunaondoka hivi zinahesabika. Allah, mimi mwenyewe sijapata.
Mimi mpaka sasa hivi.
Vyuma vilivyokaza. Yaani kwa mpaka unazikataa. Si kwenye simu huko unajuza uende kwa nani.
Umeelewa? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijapata invitation hata moja.
Sasa hivi ukimwona mtu amefutulisha iko kidume. Na ndio maana nafikiri anavyozungumza hili, ndio maana watu wengi mapovu yamewatoka. Maana ukiona safari mtu kafutulisha, huyo ni kidume. Mtu wa kienyeji. Maana hao wote unaona wametoa toto comment zao hawajafutulisha.
Hawezi
Wewe ukimwona mtu amefuturisha, mtu kama Harmonize amepiga Serena akamaliza kaenda Kisarawe. Yaani kwamba povu limewatoka huko kwamba nimefuturisha matajiri, nimeenda na Kisarawe. Sasa Kisarawe tuko pale kapiga mahesabu ya watu 2000. Unafikiri watu 2000 unafuturisha shilingi ngapi? Ile aliyofanya hivi Sky alikuwepo pale.
Sio mchezo.
Shughuli iliyokuwepo pale.
Shughuli ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo kufuturisha tu kwanza kwa kipindi hichi. Acha tu watu watoke mapovu. Eli endelea. Hali tata.
Maana yake hiyo enzi zile yani unasikia tu kwanza Bongo Movie tu wenyewe kwanza.
Bongo Movie tu karibu wote.
Wale mastaa wa kike karibia wote, yani kwa wewe
Karibu wote.
Bongo Flava.
unamaanisha unatoka kwa Shamsa unaenda kwa Wema, kwa Wema unaenda kwa Irene, kwa Irene, yani paka wale wa Kristo.
Ukitoka huko Diamond Platnumz, unatoka Bendo kwa Tale, kutoka kwa Tale kwa Salamu, kwa Salamu unatoka sio kwa huyu.
Kama kawaida kwa Tale, sijui kwa nani, kwa nani, kwa sijui mwanamuziki gani, sijui kwa Kiba, sijui kwa nani.
Yani vurugu mtindo mmoja.
Yani ilikuwa kwamba swala la nani la kufuturishwa ilikuwa ni yani kwamba wewe tu unachagua kwamba leo ni nani, kesho nikafutukwa nani. Yani kwanza uko unagombaniwa kwamba bwana njoo kwangu bwana.
Unatafuta nguo za kuendea. Maana hospitali zimekuwa mialiko imekuwa mingi.
Unaona? Yaani unajua kuna ukikaa kama mitaa Magomeni bwana, Magomeni bwana pananifurahisha.
Yaani kama zote
Pananifurahisha sana. Yaani ni mitaa ambayo kwamba unaweza ukakaa watu waliokuwa wameishika dini, ukajikuta huko kama wewe ndo peke yako hauna uwezo, unaweza kushangaa nyumba kwanza zinakugombania yani. Bwana njoo kwangu, njoo kwangu, bwana njoo kwangu.
zinakugombania. Maana wewe kwa sababu
Yaani
Okay.
Magomeni pale ukifika muda wa kufuturu kila mtu anafuturisha nje. Kwa hiyo unapita tu unakwenda unakaa unakula mpaka wewe ufunge ndani.
watu wafuturu nje. Sio kama mlango unafungwa kwamba kama huko sasa vipato vya watu unajua vinatofautiana. Kwa hiyo kweli tukiangalia kuanzia huko tangu nyuma, futari kwetu yani ilikuwa ni
Vinatofautiana.
Sio tumeenda kufuturu pale, uji bure, chai bure.
mwendo ujibu. Yani ndio inavyokuwa, umeona. Na futari yani ndio hiyo nasema zamani hapo kuanzia mwaka juzi au mwaka jana watu wakaanza kufuturisha kifahari, yani kwamba mimi ni lazima kwamba ni lazima nifuturishe, yani niwe Muislamu nisiwe Muislamu mimi nafuturisha tu. Na tumeona watu wengi kina Elini, kina umeona ambao walikuwa wanafuturisha na Dogo Janja, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba watu wengi sasa mimi nikizungumzia kwenye scenario ya nani ya labda Harmonize. Unajua ya Harmonize kuna scenario mbili ambazo kidogo tu zimejichanganya. Umeelewa? Ambazo kila mtu kwa namna moja au nyingine imekuja kwamba imemuingia kwenye attention fulani, kwa sababu dini tunazungumza. Mimi nafikiri vyombo vya muziki hakuvitakiwa kuwepo.
Yeah.
Okay.
Hilo ndio ilikuwa ni kosa kubwa katika ile. Haijalishi nani kawaalika, yeye ndo anajua, kwa sababu yeye ndo anajua nani anataka kuwa pale. Sasa unajua usimpangie mtu kumwambia kwamba kwa nini nini. Okay, yeye anajua kwamba dini inataka kitu hiki, lakini yeye kaamua kwamba okay, watu fulani bwana, mimi nimeamua mtu fulani. Kwa sababu hata waziri mkuu anaposema mimi nafuturisha, anaweza kaita waziri mkuu juzi kafuturisha, kaita ofisi yake yote. Umeona? Ofisi ya waziri mkuu wote wafanyakazi wameitwa kwa waziri mkuu, mimi na kawafuturisha. Kwa hiyo pale uwezo kumpangia bwana waziri mkuu kwa nini hajaita watoto yatima?
Kama yeye hajaita watoto yatima. Sawa sawa, yeah.
Umeona? Hilo nani? Lakini pale tunachozungumzia kwamba kwa Harmonize ambacho kitu ambacho aliferi muziki. Na ndio maana hata yule shehe mufti mkuu pale alizungumza, kwa sababu tusichanganye vitu vya dini na muziki. Kwa sababu pale kupo na bendi, kwamba ni vitu ambavyo yani kwa mwezi huu ni vitu ambavyo, kwa sababu una wazi yake hata wale ambao umewaita viongozi
Haviendani. Okay.
Ambao wamefunga kweli.
wamefunga kwa hasa viongozi wa dini, kwa sababu pale kaalika viongozi wa dini, tuache wao wasanii wenzie na watu, lakini kaalika viongozi wa dini, kwa sababu hata kiongozi wa dini anakuwa sasa watu wana mock kwamba unaendaje kwenye sherehe ambayo unakuta nani. Kwa hiyo protocol kiukweli, protocol ya kufuturisha ilivunjwa.
Yaani in short form pale
Aha.
Umeona, itifaki ya
lilitolewa boko.
Haikuzingatiwa.
Haikuzingatiwa.
haikuzingatiwa pale. Ndio maana tunasema pale ni boko, kama Godi anavyosema ni boko, kwa sababu itifaki of course.
Tulicheza.
Niliona
Umeona
Ilipigwa mziki kweli pale.
kwa maana wa hatari.
sasa, umeona sasa ile sema
Yeah.
Ulicheza na wewe baba?
Ndio sasa nilikuwepo sasa kuna sicheze.
alikuwepo.
Ilikuwa ni, yani ilikuwa ni party yani.
Yaani muziki ulikuwa unapiga kule kwa mwenye lazima ucheze hata kama ulikuwa umenuna, moyo unaanza hivi, mara unainuka kwenye
Ilikuwa party kabisa.
Umeona, kwa sababu na ndio haya nasema, kwa sababu watu mpaka sasa hivi wanasema sasa imefikia wakati sasa kama huu mwezi mtukufu wa zamani zamani bwana, watu walikuwa tunauheshimu sana.
kiti, mara unaanza kuyarudi.
Sasa hivi imekuwa kwamba watu wanauchukulia mwezi mmoja wa mazoea sana. Yaani kwamba mtu anaweza akafanya chochote sasa kwa mtu kama Harmonize kufanya vile, ndio maana watu imewajia jazba. Na jazba sio kwa sababu kwa nini kafanya kile kitu Harmonize, kwamba kwa sababu kukupo na muziki, sio kwa sababu kafanya Harmonize.
Ni kwa sababu kulikuwa na mziki. Yeah.
Kwa sababu angefanya mtu yoyote kwa vile alichofanya vile, nafikiri ingekuwa shughuli. Alafu unaifanya bora angekuomba kwamba ndugu zetu huyu bwana Mkristo, Mroman, unamuona.
Mkristo ndio maana katua hivyo, lakini
Lakini sasa vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi, watu ambao wale wale ambao kidogo dini zetu hawa kina
Ndio
wanazigeuza.
Juma, kina Ramadhani, kina Rajabu, sijui kina nani, ndio hawa wanavunja protocol ya dini.
wanavunja protocol.
Sidhani kama Harmonize hajasoma elimu ya dini
Amesoma vizuri anaijua.
Baba yake si ni shehe.
ya kusema kwamba umeona,
Ni shekhe.
Yeah.
ya kusema kwamba protocol ile haijui.
Au labda Au labda kulikuwa hakuna mtu wa kuwashauri.
Umeona? Mimi sijaona Sijaona.
Amna, it was a mistake tu imetokea bila wenyewe walivyokuwa na uhakika wenyewe walivyotoka wakagundua tumetoa boko.
Hiyo iko ni mistake. Na ndio maana nakwambia protocol ikufuata.
Kwanza mimi nilikuwepo by the way. Harmonize sawa, vyombo vilikuwepo, lakini nadhani perform ilikuja kama mizuka baadaye.
Yes, kabisa.
Na ile mpaka Diamond akaja.
Nadhani baada ya kumaliza kufuturu, baada ya nyinyi kumaliza kufuturu ndo kulikuwa na mziki.
Akaibuka, nafikiri hawakuwepo kwenye ratiba. Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kamzuka fulani na watu baada wakamwambia imba bwana nini ile timu yake ni nini.
Imba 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 kama Chibo alikuwa hataki kuimba, wakaanza
Kwa hiyo mzuka wakaupitia huko huko.
So na unakumbuka ambavyo tumekuwaga tukiongea kwamba timu zinaweza zikakupeleka
wakapita nao
No, sio sizungumzii timu, nazungumzia management yake kina Tale, si nani walikuwa pale WCB
Sana.
na mashabiki.
na mashabiki walioalikwa wakawaambia, yani mzuka ukapanda bana, perform bana ni
Sasa ndio hayo nazungumza.
Imba
nini.
wakasahau kwamba ile ni nani
imba.
Jamani, na ndio hiyo ninayosema kwamba scenario nzima sasa pale ndio hiyo ninayozungumza.
hii hiyo ndo mistake sasa.
Yaani kwamba ushamaliza, yani sana sana upo hatarini, yani ushamaliza kabisa. Umeelewa? Ushamaliza ni umeoa hapa, umefungishwa, umeshavishwa pete. Umeshavisha na pete, umegusa, mmetangazwa mume na mke. Kimada anakuja anakuambia wewe na mimba yako.
Ndio mfano huo.
Ndio boko iliyotolewa pale.
Okay.
Umeona? Yaani kabisa kwamba unauona mlango wa pepo ule kwamba wewe bwana mimi leo nimetusua pepo nimeiona.
Alafu baadaye inatokea tena.
Umeona? Unafika pale unatoa boko, baba unaenda kuonana na ni Lucifer huko. Umeona? Kwa hiyo kiukweli kabisa pale wametoa boko, na hilo boko tena sio la nchi hii kwa kweli, kwa sababu wamefanya kitu kizuri, wameanza maandalizi vizuri, watu wamefuturu, wamemaliza. Yaani haikuwa na lazima hiyo kupigwa mziki. Yaani pale ungemaliza kila mtu angeondoka kimya kimya, kimaisha pa. Na ndio maana jaziba imekuja watu kila mtu kwamba wao wanaosema sijui na nini, huwezi kumpangia mtu nani hukumu.
Sio issue sana.
Sio issue. Issue ni kwamba nini kitu kilichofanyika na mtu alofanya ni nani? Ni moja kwamba ya watu ambao wapo kwenye dini ya Kiislamu.
Okay.
Jamani, tunashindwa kumpa Mungu siku zetu 30 kwamba bwana hizi siku za 30 zipite, zeni tufanye haya mambo ya nani? Kwa sababu hebu niambie tuna siku karibia 360 sijui kutoa siku 30, tunabaki na 330 nzima ambazo unaweza unakula bata unavyojisikia.
Ndogo.
Wewe imba unavyo, watu wanafanya show. Harmonize sio mtu ambaye anakosa show. Ndani ya mwaka anafanya kila show, kila mwezi ana show. Lakini kutoa tu kwamba kusema bwana mwe. Na ndio maana mimi nazungumza moja ya futuru ya nani, futari ambayo imefanyika Kisarawe ni moja ya Harmonize kuona kwamba kweli mwenyewe pia amekosea. Sidhani kwamba ni futari ambayo na nikaona kwamba bwana mimi nimetoa boko ana make up, ngoja
Kwa na makeup sio?
Yeah.
nisawazishe kwa watu.
It was a nice move kwake.
Umeona? Na umeona? Na ni nice move kwa sababu tayari ameshajua kwamba mimi nimefanya nini kosa,
Yeah.
Okay.
kilichokifanya kwamba sicho. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hata wao wengine ambao mtu anazungumza hivi, anazungumza hivi, anazungumza hivi, sawa, lakini kiukweli pale kuna boko imetokea kubwa sana.
Okay.
Yaani amepishana na pepo.
Nadhani Lord Harry ametupeleka vizuri, okay?
Niulize swali. Naomba nimuulize swali kwenye hili. Kuna kitu kinanitatiza kwenye iftari hizo ambazo tunaalikwa. Kuna watu wanaalika wageni rasmi. Kidini likoje kuwa na mgeni rasmi kwenye iftari?
Sidhani kwamba
Dokta.
Sio issue.
hamna.
Sio issue. Sio issue bana.
Kidini kwenye futari hamna maswala ya geni rasmi. Umeona? Hamna.
Hiyo hizo ni occasions tu zinatokea.
Hiyo umeona? Yaani sasa ndio maana kwamba hivi kuna itifaki, kuna protocol.
Unajua mimi ndo maana
Mimi nataka clear doubt yangu.
Umeona?
no, mimi ndo maana nasema bwana hivi vitu bwana kweli tunahitaji mtu mmoja wa anayejua vizuri dini
Kuna protocol.
Yeah.
aweze kulisaisha. Na ndio maana hata Mufti alizungumza sema jamani tusianze kuharibu maana ya kufuturisha.
Tulisha sawa.
Mnaleta tena burudani wakati pale mwezi huu mwezi mtukufu tunahitaji kupunguza dhambi zetu kwa kutenda mema.
Ya.
Mnamleta shetani, mnamleta tena pale.
Tena pale pale.
Yaani watu tunasahau mpaka unajua yani ni sasa sana mko kanisani alafu za wenzetu hawa waliookoka. Maana tofauti na sisi Roman Catholic. Yaani linaanza kupigwa dude pale sebene la Bwana Yesu mpaka mnasahau sasa mnaanza kupiga mauno mnafanyeje? Yaani mnaanza kutoa boko. Kwa maana mnajisahau kama huko kanisani kwa sababu ya nini?
Kani.
Sababu
Inakuwa exotic.
ya furaha
Alafu unaambiwa kwamba mwezi huu mtukufu shetani anafungwa minyororo. Anafungwa. Sasa wewe una shetani gani ambaye mpaka linakuja tena mzuko leo? Shetani anafungwa minyororo, hapewi tena nafasi. Sasa wewe una shetani gani? Na ndio maana nakwambia yani kuna watu sasa wamejipiga muhuri ya moto kabisa, yani kwamba mimi bwana mimi motoni kabisa.
kwa kipindi hichi.
Kwa kipindi hiki. Yani anajua kabisa mimi bwana mimi, kwa sababu unajua kabisa kwamba Hiki kitu sio. Na ndio maana kwa kujibu swali lako kwamba kuna protocol ambazo ndio maana nasema kuna protocol sasa hivi tunazichanganya za kidunia na hizi za kwenye nani.
Ambazo sisi tunazitengeneza wenyewe. Yes.
Umeona? Za kidunia na hizi za kwenye dini tunazichanganya. Na ndio maana mgeni rasmi, lakini kwenye kitabu sidhani kama tuna mgeni rasmi. Yaani kwa kujibu tu.
Mimi bwana nikizungumzia hizi kesi baada ya kuona
Kabla hujaongea, ni kutaka kabla sijasahau. Mimi na Lord Harry na I mean, God pamoja na Lord Harry tumekutana mara ya kwanza kwenye futari ya Bongo 5.
Yes, kabisa kabisa, for the first time. As a president tumekutana for the first time.
No, president alikuwa bado.
President hakuwepo, President hakuwepo.
Alikuwa bado. No.
Mimi
Alikuwa bado.
City Garden, City Garden Hakuwepo.
ndio.
Mimi kwenye nani?
Huyu tumekutana
Kwenye tuzo.
Kwenye tuzo.
Kilimanjaro, Kempinski.
Serena Hoteli.
Yeah.
Serena ilikuwa.
Na hiyo ilikuwa ni baada ya miaka kama miwili sijui.
Mwaka mmoja.
Ilikuwa kuna kamuda.
Sisi tulikutana City Garden na Bongo 5.
Na Bongo 5.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo futari ile ambayo ilikuwa inaandaliwa na Bongo 5 ilivyokuwa inakutanisha watu, ambapo mimi kwa mara ya kwanza nikakutana na ndugu zangu hawa
Inakutanisha watu.
Baada ya kukutana kwenye Twitter kwa muda mrefu ndio tukaonana face to face.
Safari ambayo imetufikisha mpaka leo hii.
Hapa leo tuko hapa mezani.
Maana familia
Muda.
Muda sana.
Jamani, we have to
Kitambo.
2013 sijui
celebrate siku moja.
Kabisa kabisa, yani kitambo.
Na hiyo tunazungumzia 2013 sijui.
13 12.
Yeah.
Imagine.
Long time.
Muda sana. Muda sana.
Kwa hiyo ukiona tunacheka tunafurahi na hawa ndugu zangu hapa, ujue kama tumetoka mbali.
Safari ndefu.
Safari ndefu sana.
Sio ya jana wala hakuna ndoto, hakuna ndoto ya round up, hakuna ndoto ya
Mage nakumbuka nakumbuka
Mimi nahesabu.
SMS, hakuna gorofa.
mimi
Na
hatuna gorofa.
mimi nahesabu 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Vikuwepo wala vikuwepo kichwani. 15, 16, 17, 18, 19
Miaka ni years.
7 years.
years.
Mage
Alafu kipindi hicho chote yani Sky anapaa tu.
ana
Yani anapaa tu mpaka kuja kufika mpaka kumiliki media house ya kwake kutokea huko.
mage nakumbuka.
I say bro, hongera. Safari haikuwa ndogo.
Yeah, thanks. Sana.
Nakumbuka futari ile meza yetu na ndugu yangu hapa tulikaa AY,
Mlikana nani? Kulikuwa kuna mastaa.
ya tuko na mastaa.
Mastaa hivi.
Si tumekaa AY, Fid Q, Wakazi, Salamu
Salamu kipindi kwa sasa manager.
Salamu sio star.
Sio star.
wakati ana star. Yaani unamuuliza huyu nani ndio tumekaa naye meza moja.
Sio star kabisa. Tunamuona tu Mwarabu mmoja tukakaa na kina AY. Tukasema yule Mwarabu kaka.
Tumekaa naye meza moja pale tumepiga story. Ommy Dimpoz,
Ommy Dimpoz, wakina anti
Wakazi wakati huo ndo katoka South.
katoka South, unani katoka UK ndio wa moto wakazi.
Umeona? AY na ndo katoka Big Brother, ndo ka perform Big Brother.
Big Brother.
Ndo ka perform Big Brother ndo akawa amefika pale. Nani mwingine Fid Q, Mwana FA, AY na
Wengi.
Wengi kwa kweli.
Wengi.
Salamu, yani hiyo ndo meza yetu na Godi huyu hapa.
Yeah.
Ndio tulikuwa tumekaa.
Ndio ilikuwa meza yetu tumekaa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo unaongea unauliza huyu huyu bwana ndo anachukua Salamu, hiyo ndo unamuuliza unamjui yani Salamu. Lakini hapa Dimpoz ndo unamjua.
Umjui. Ndio mbona yuko na AY tukakaa.
Hapa Wakazi naye unajua huyu kwa sababu tunaangalia Big Brother, okay. Wakazi unamjua, FA unamjua, AY unamjua, umeona Fid Q unamjua, umeona.
Na hiyo yote ile kitu kilichokutana ni
Yote Bongo 5 ndio kitu.
Ni
iftari.
Ni iftari ambayo
futari.
Imagine.
Umeona?
ilitukutanisha.
Yeah.
Wakati huo unaona Wopa wa moto, Wema, yani akiingia Wema wa moto. Nafikiri lakini Wema akuwepo, alikuja,
Hakuwepo siku hiyo.
Hakuwepo.
akuwepo siku ile.
Hakuwepo.
Diva nani, kwa hiyo
Diva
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 alikuwepo.
alikuwepo, yeah, Auntie
Antezekeli, umeona?
Yeah.
alikuwepo.
Kwa hiyo ilikuwa futari fulani ya moto.
Ya moto sana, yani
Ya moto at that time.
Yeah.
iftari.
Bongo 5 siku hizi hawafanyi hivyo, lakini ni kitu ambacho kwa kweli ni wapongeze, walitisha sana. Nancy, Luka, shout out to them.
Yeah.
Yeah.
Ya, nao kwa ya ni watu mmoja da walitukaribisha kwa ukarimu sana.
Au sio? Yeah.
Mara the first time tunakutana nao na Nasi na Luka walituonyesha ukarimu sana.
Yeah, na ndo for the first time tunakutana na Sumani na Lucas. Sky akatuintroduce akasema bwana hao ndio fans wetu.
Yaani even unajua paka Dimpoz hivi Sky ndo nani? Kwa hiyo una safari ndefu,
Safari ndefu kwa kweli, safari ndefu
Au sio?
safari ndefu.
sana, safari ndefu.
So God, endelea sasa.
Mimi bwana, baada ya kuona hii kesi, kwanza nilikuwa na kweli kila mtu kama alivyozungumza Eli, of course Harmonize alianza vizuri kwa kufanya kwa kualika wote, lakini as a human being, na ndio maana hata alipomaliza aliandika post yake ndefu kwamba bwana, kama binadamu kuna sehemu ambazo nimekosea na Lisa amekosea na kuomba msamaha. Lakini pia unajua hawa masta bwana, kuna kitu mimi ambacho nimekiona tu, wakati mwingine watu wanakuwa tu ma haters. Kwa sababu na ndio maana nani akajibu hapa nani Ramadi kwamba umemwona mwenzio amefanya kosa, wewe nenda kafanyeje, kalirekebishe.
Karekebishe.
Kwa sababu gani?
Fanya lako zuri.
Wakati mwingine tunatakiwa tuheshimu mawazo na hisia za watu, unaona, kwa sababu wale ni binadamu.
Wamefanya vile. Sasa wewe ukija, unajua ukishakuwa public figure, ukiongea kitu kidogo tu tayari inaonekana mwenzio alivyofanya vyote ni ushubwada. Watu wote wanaanza kuconcentrate na kwa sababu kama ya Roma ilivyotoka hapo ikatrend, yani ikatrend, ikaonekana sasa kumbe Harmonize alichofanya hakina maana. Unajua wabongo hawahesabugi wema, wanahesabu kosa lako moja tu ndio hapo watu wanapita nalo. Mwana FA naye akaja akalizungumza la kwake. Lakini mimi kwa uzoefu wangu ambao nauona kwa swala la futari na anazungumza kwamba wakati mwingine tuheshimu mawazo na hisia za watu. Mimi sio kwa mfano hawa mastaa au tuchukulie kama Harmonize au nani mwingine amefuturisha, tuchukulie Harmonize. Kama Harmonize kama ni misaada ameshatoa sana. Sijui unanielewa? Ingawa mwezi wa Ramadhani ndio unataka tuwasaidie watu hao. Hawa mastaa hawawezi kuwasaidia maskini wote. Kwa hiyo yeye ameamua kama waziri mkuu anavyofutarisha anawachukua watu maskini pale. Kwa hiyo kuna mwingine tunaheshimu maamuzi yako bwana, mimi kwa katika viungo hivi bwana, chungu changu bwana kifika cha 15 nahitaji kukaribisha familia yangu, watu wangu wa karibu, nifuturu nao kwa pamoja. Maana wengine wanakuwa busy katika harakati za kutafuta za kuhaso kwa kipindi hichi, ndo anatafuta kipindi kile, ndo kama anachosema Sky kwenye Bongo 5 ndo tukuja kukutana na nini. Kwa hiyo anatafuta familia yake, wanafuturu, wanamaliza. Sio kwamba hajui kwamba wako nani maskini. Wengine wanazungumza kwamba bwana hizo ni show off. Ukishakuwa public figure lazima hivyo vitu vifanye. Hivi kwa mfano wasanii tunaosema sasa hivi wamefanikiwa, kama walikuwa warekodi wakatuonyesha sisi tungejua kama wamefanikiwa. Na kuna wengine wanasema kwamba ufanye siri. Sawa, utafanya siri, lakini hii kutuonyesha hivi unawa inspire hata watu wengine. Kama leo wewe umetoa futari kwenye kituo cha, nimeona hata Official Rin amefuturisha pia.
Yeah.
Ameenda kwenye kituo kimoja cha watoto yatima amefuturisha. Ukionyesha kurekodi na kuonyesha unawa inspire na wengine, kwa sababu vituo vya watoto yatima tunavyo hivi. Kwa hiyo kama Juma akifuturisha A, basi mwingine anakuwa inspired, kumbe bwana na B, kwa sababu hata tukisema master wote wafuturishe hawawezi kuwakava watoto yatima wote. Kwa hiyo lazima virekodiwe, vionyeshwe ili watu wafanyeje? Waonyeshe. Sasa mwingine anasema oh, wewe unafanya show off, akaja Mwijaku naye akaja kutoa naye boko kwamba oh, mimi nimefuturisha lakini sijaimba.
Kwa mimi ndio bora zaidi.
Kwa nini mwanamuziki?
Mwanamuziki kwamba ngoja nisome ya kwake. Sababu nimesoma karibu we blow bwana. Anasemaje? Alhamdulillah. Leo nime Bongo sana za bongo zina drama. Anasema leo nimefuturu na watu.
Leta nikusaidia.
Sasa nisomee kwanza.
Kusaidia bibi Sky.
Sasa nisomee kwanza.
Maana
Hilo boko la kushinda kulisoma.
Leta nikusaidia kusoma.
Sasa naomba nisaidie kusoma kwanza.
Alhamdulillah, leo nimefuturu na watu wenye uhitaji wa futari na wasiokuwa na followers Insta wala wasiohitaji selfie, na tulivyomaliza kufuturu sisi hatukucheza mziki wala kuimba, bali tuliomba dua kwa Allah na kumuomba msamaha juu ya makosa yetu.
Yaani Mwijaku kwa issue zake anaonekana kabisa na bifu na WCB. Anaonekana kabisa kwamba wao wamefanya upuuzi, ushubwada, yeye ndio kafanya wema. Na wakati wa kujua hii post inaonekana kabisa alizamilia kabisa unipige picha nikiwa nimekaa hapa ili niweze kuwaonyesha. WCB nao wakazama naye hapa. Wakamwambia na wewe unalo. Kwa hiyo mimi ninachosema yani na ndio maana mimi nimesema hii dunia ikisimama kwa matukio kama haya mimi sishuki hata kama nimepewa mzigo ambao bwana huo mzigo wewe endelea nao. Siwezi kupita na burudani kama hizi. Maana nacheka mpaka machozi yananitoka.
I see.
Yaani ni drama. Yaani huyu alikuja kabisa kwamba amewadhimilia WCB walichofanya wao kama ni Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio yeye anajua kupima mazuri na mabaya yetu. Kwa hiyo yeye aliamua kuyapima kwamba hawa wamekosea huku, katumia weakness ya mwenzie kwanza kusema yeye alikuwa anaje kama celebrity, alikuwa anasema kusema kwamba bwana mimi nimefuturisha na wasitiza na ndugu zangu muweze kufanya hivi, maana bado wahitaji wako wengi. Haya mambo hatukucheza mziki, hatukuimba na watu wakamjana. Sasa hata kama dua yako Mwenyezi Mungu wewe unajivunia, kwa hiyo unamkosoa mwenzio.
Kwa hiyo unajivunia yani.
Sisi tunatakiwa kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kujua zuri na baya.
Ingawa kama binadamu tunakosea. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ya kwako. Sasa wewe unafutulisha kwa sababu ya kutaka kumjibu Harmonize kwamba nyinyi mliimba mkacheza, sisi hatukubeba, hatukupiga hata self. Una uhakika gani kama mkupiga self? Sababu hapa kulikuwa kuna watu lazima walipige na wao kuwaonyesha kwamba bwana nilialikwa na Daniu na Mwijaku kwenda kwenye kituo fulani. Kwa hiyo hizi drama hizi hazipendezi. Kama mastaa, kama ambao we are just a family kwenye hii industry. Hizi na mimi naziita chokochoko, kwa sababu ukishakuwa star, ukishazungumza vitu hivi moja kwa moja watu wanajua. Yaani Roma alivyozungumza watu wanajua moja kwa moja. Wabongo tunajua kujiongeza. Unajua Roma alivyozungumza moja kwa moja alikuwa anamzungumzia Harmonize. Lamadi naye akaja akamwambia kama unaona hivyo wewe tengeneza la kwako, tengeneza na lipte jina la wivu, alafu nini? Akamwambia
Verse.
akaambia ukiona anasema ukiona mwalika futari amekosea kualika watu, andaa yako then alika watu, au andika wimbo alafu wivu alafu sema iftari haikuwa tamu, ni iftari ya self. Kwa hiyo hapo maana yake Lamadi amechukia alichoandika Wema nani alichoandika Roma, ndio maana yeye akaamua kufanyaje, kupita nayo.
Roma.
Na Mwana FA naye ameona yale mazingira yaliyokuwa pale kama mtoto wa Kiislamu na anaijua dini, akaona kwamba mwenzie amefanyaje. Sasa ili naye akaamua kuileta kwenye jamii ili kila mtu afanye kuielimisha. Kwa hiyo kila mtu katumia hivyo, lakini wakati mwingine kweli watu wanakosea, lakini sio njia hiyo. Mimi nafikiri kama Heli mimi ni mshikaji wangu, anapokosea, hawa ni mastaa wako industry moja. Heli mimi anapokosea sihitaji kuja kumwambia hapa kwenye kipindi, nitakuwa ni snitch. Eli anapokosea, na ndio maana watu wataona mimi Eli nafahamiana naye zaidi ya miaka 16, wataona kama sisi hatugombani, lakini tunagombana vizuri tu, lakini tuna sehemu ambazo za kuzungumza. Hata mtaa wetu hawajui kama sisi tunagombana, labda leo ndio kwanza wanasikia, lakini sisi wenyewe tunajua kuyamaliza. Kuna vitu vya kuleta kwenye public na kuna vitu vya kufanyaje.
Alafu Nazira.
Sasa
Alafu unazira.
Unazira. Alafu Nazira.
Unazira.
kama kawa. Kwa hiyo kuvifanya hivi vitu kuja kuvileta, unaanza kumchokona chokona mwenzio, wale ni mastaa. Wewe kumwambia mwenye mwana ndugu yangu, sisi wote Waislamu, kwa hiyo ulichofanya kwa pale umefanya umetoa boko.
Umetoa boko
Lakini kuja huku unaanza kumwambia maneno ya nani, vijembe nini, umeona? Sasa hivi wenyewe tumeona, nilikuwa nazungumzia hapa swala la kufuturisha kwa kipindi hiki, aliyefuturisha sasa hivi ni mwanaume.
sana.
Yaani kidume. Maana sasa hivi shughuli yake sio ya kitoto.
Mialiko mifupi, yani hamna, mialiko michache yani.
Hakuna hata tuachane na hawa mastaa, hata tuchukulie tu as a family, watu ambao sio mastaa. Ilikuwa kufutarisha yani sio issue. Mimi yani mimi nakwambiaje, nilikuwa nikikaa si kwenye viungu 30. Yaani hivyo viungu kama vyote.
Mimi nilipewa leo mwaliko.
Sijui unanielewa? Sasa hivi hali ni ngumu. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe ninachojaribu kusema tuheshimu maamuzi na hisia za watu.
Wewe umepata leo. Wengine hamna kitu.
Watu wanapokuwa wanafanya, na wewe ndio maana Lamadi akamwambia Roma, kama wewe umeona mwenzio amekosea, na wewe kaandae ya kwako. Lakini kwanza vijembe vijembe kama vya Mwijaku hivi, mtoto wa kiume unakuwa na vijembe vijembe kama hivi, mtu mzima. Yaani unaanza kutoa boko. Oh, hakuimba muziki atufanyeje? Wewe toa sadaka yako. Yaani sisi sasa na kanisani, sisi wa Roman Catholic tunapoenda kutoa sadaka kanisani, nimekunja sadaka yangu nimeiweka pale.
Hivi.
Ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu nimetoa hivi. Sio
Tena kuna kile kidude kile.
Unaitoa kwenye wallet unafanya hivi.
Kinani kimenani unatumbukiza tivi.
kimekatwa pale. Kwa hiyo naikunja, kwa hiyo nafsi yangu nitaona kabisa katika haso zangu nimetoboa huko bwana, asilimia hii 10 kama itakuwa asilimia 5 ya nafsi yangu nitatoa hivi.
Unaikunja yeye. Ni siri yako moyoni.
Lakini sio nitoke pale naenda kanisani nafanya hivi kuonyesha watu kwamba nafanya hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji hivyo, nimuonyeshe hivi nifiche, hiyo ni siri yangu mimi na yeye. Sasa hivi ndio yeye tunataka kuyafanya. Lakini mimi kwa mastaa kufanya hivi sishangai. Star akifanya hivi lazima rekodi aipeleke mjini tuione, watu wajue, kwa sababu watu hawakawii kusema yule ana hela hatoi sadaka. Asiporekodi tutajua kama anatoa sadaka. Au rekodi tunasema bwana fulani sasa hivi ana hela kuliko fulani. Asipofanya hivyo, maana watu tumekuwa inspired na watu waliofanikiwa kwa sababu wana rekodi. Wangekuwa wanafanya siri siri tungekuwa tunajua. Kwa hiyo kwa star kuna beti afutulishe eti sio asirekodi siende hewani.
Huo ni uongo.
Huo ni uongo. Lazima afanye kama star public figure, lazima afanye jamii ione na wengine wahamasike. Na ni kweli zamani tulikuwa tunajua majina yaliokuwa yanafutulisha walikuwepo, lakini sasa hivi unaona watu wameongezeka, wamekuwa inspired kwamba kumbe bwana, kumbe tunatakiwa kutoa hizi zawadi. Kuna wengine unajua wana pesa lakini hawajui kama vitu tunatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo akivifanya, akiona kwa mtu na yeye anafanyaje? Anafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku nataka kumaliza kwamba tujaribu kuheshimu maamuzi ya watu. Mtu anapokosea Mfate umwambie, sio mnaanza kujibishana kwenye vijembe, oh mimi huku sikufanya hiki, mimi sikufanya hivi. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anapima mema yetu na mabaya yetu. Anajua nani. Unaweza ukakuta Harmonize ndo kapata mzigo mkubwa kuliko hata wewe Mwijaku na kusema sio ya kufanya hivyo, kwa sababu nafsi zetu hizi tunazungumza tunazisoma kwenye Instagram, lakini matendo yao kwenye mioyo yao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba nani mwema kati ya huyu au na huyu. Kwa hiyo vijembe mnakuja tu mnafurahisha. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya watu wanapoona kufanya hivi. Kama wewe ni mtu wako wa karibu, mfate, mwambie, sio kuweza kuleta huku. Lakini kufuturisha ni kweli watu huwezi kumpangia pia hilo unalozungumza. Mtu mwingine anaamua tu kuita familia yake, mwingine anaamua kutafuta. Yote tuheshimu, hatuwezi kujua. Unaweza ukasema kwamba amefuturisha matajiri huku, kumbe ameenda kutoa msaada kwa maskini huko, hajatuonyesha. Sasa wewe unaanzaje, wewe unamjaji kama nani? Alafu hela yangu nimetafuta mimi, kwa nini wewe uanze kunipangia? Kwa sababu wote kama tumepewa riziki, Mwenyezi Mungu ndo ametupa riziki, sisi ndo tunajua. Kwani mtu anapofuturisha matajiri wenzie hajui kama kuna maskini kwenye majirani zake? Hajui? Anajua. Kwa hiyo tusianze kupangiana. Wewe ukiona kila mtu afanye, na ndio maana kuna wengine wanaenda kwenye ibada, wengine hawaendi. Sasa hivi kuna Waislamu wengine wanafunga, wengine hawafungi, lakini mashehi kila siku wanapiga kwamba wana kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunataka kumrudia Mungu, lakini kuna wengine hawafanyi. Kwa hiyo tuheshimu maamuzi ya watu. Mtu anapokuwa anafanya yeye ndo anajua. Sio uwezo kujifanya wewe unajua sana kuliko mwenzio. Hii shughuli ya kuhukumu, hata Mwana FA kwenye nyimbo yake aliimba, shughuli ya kuhukumu tumwachie.
Mwachie Mungu. Aya.
Tuachie Mungu.
Baby Sky, wewe una mtazamo upi?
Mimi ndugu zangu naona kama wameongea yote yani.
Tumemaliza yote.
Yaani naona kama wameongea yote, yote kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi tumpe doctor
Tumpe
Yani mimi na mimi nimefuatilia, si ndio?
amalize kwa Yeah.
Na siku hizi kuna vitu vingi vinavyoendelea ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo. Ili swala la kufuturisha haijaanza jana wala juzi.
Yes, miaka nenda nenda.
Sisi ambao unajua fashion, na sisi ambao tumezaliwa na kukulia pwani ndio tunaliona zaidi kuliko kwa wale ambao walizaliwa na kukulia bara.
Ila siku hizi imekuwa fashion. Yeah. Yeah.
Mambo kama hao ukienda Musoma kwa Tarime ni yanatokea mara chache sana. Unajua hizi ni tamaduni za pwani.
Yeah, sure. Yeah.
Ingawa kufunga ni duniani kote, si ndio?
Yes.
Sasa haya masimango ambayo tunasimangana vijembe,
Ndio hivyo tunavyozungumzia sasa.
tunachukua nafasi isiyokuwa ya kwetu, kwa sababu siamini kama hayo maneno ambayo yanasema wao ambao wanajua katika usafi huo kama inatakiwa waseme katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio?
Exactly. Kabisa. Kabisa.
Hizo chuki, hizo husda, hizo nini. Na dini wote tumesoma wakati tunakuwa, unajua sisi tunasema kwamba tuliokuwa na watoto wadogo, dini pia ni sehemu ya kukua kimakuzi, uweze kumjua Mungu na uweze kufanya yale aliyokuwa mema.
Sawa sawa.
Kwa ukisikiza nyimbo mpya ya Harmonize amesema kabisa historia ya kwao. Baba yake hakupendezwa yeye alivyoingia kwenye muziki. Baba yake ni mtu wa dini, ni mtu ambaye anafuatilia na anafundisha na madrasa.
Yeah.
Unaona pale tuliona kuna kile ile chupa, mimi nimeona kuna sehemu sasa inatuonyesha kwamba baba ni mtu wa namna hiyo.
Yes. Kwenye ile chupa. Yeah.
Hata yeye amelelewa katika misingi hiyo na anajua mipaka na miiko ya imani yake iliyomkuza na kumlea mpaka kumfikisha pale.
Yeah. Sawa sawa.
Kilichonishangaza watu wa imani yake kumsimanga. Hicho ndio mimi kilichonishangaza, ambapo kulikuwa kuna njia hizo hizo za kiimani zinazotakiwa za kumshauri, kama wengine ni mdogo wao, wengine ni vinginevyo.
Yes, ndio hicho mimi kinachoshangaza. Mimi hicho hicho. Yes. Wote mdogo wao.
Kumshauri bwana dogo, sawa ni nzuri, lakini imani yetu inatukumbusha 1 2 3 4 5.
Yeah.
Kuna njia za faragha za kuambizana.
Sawa sawa.
Kama hizi njia ambazo zinatumia za wazi, hizo hizo kwa njia za wazi zinatumia njia mbadala za faragha za kuambizana.
Yeah. Sawa sawa.
Instagram na direct message, simu, yani kuna njia za faragha za kuambizana.
Nyingi tu. Yes, kweli.
Kwa hiyo kilichonishtua ni kuona kwanza tunajipa mamlaka ya kimungu katika namna ya kuweza kuona makosa ya watu katika yale maisha ambayo wao wanaishi.
Yeah.
Sasa ukinyosha kidole kimoja hivi, hivi vingine vyote vinarudi katika upande wako katika
Ingine kuangalia. Wewe.
Na mashehe wengi
namna gani?
Hivi vyote wewe.
naonaga anasema ukimuonyeshia mwenzio hivi vinne vinarudi kwako.
Kwa hiyo mimi so wa imani hiyo, mimi ni wa imani nyingine. Kwa hiyo naongea kwa mipaka kidogo kwa sababu sijui vitu vingi kuhusu imani husika, ila sioni kama ni kitu kizuri, na naamini katika njia nzuri ya kukosoana katika yale ambayo tunafanya katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni huyo amekosea, basi ukiangalia tena timu yake wamejaa watu wengi wa imani hiyo. Ukiangalia ma top managers ambao tunawafahamu
Yeah. Yes, yes.
Yeah,
wengi ni
Wote, wote,
wote
wa imani hiyo.
wote.
wote imani ile.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo
Wote.
Yes.
na wale ni wakubwa kuliko huyu, na wale labda
Yeah.
Yeah.
wanawasimamia. Kwa hiyo mimi na
Yeah.
Yeah.
imani kama walikosea, basi kuna sehemu ya kuweza wao kukumbushana kitu cha namna hiyo kisije kikajirudia tena, sababu ni swala la kiimani zaidi.
Yeah.
Na mengineyo yaliyosemwa mimi nitaweka mipaka kidogo, kwa sababu masuala ya imani yanakuwa yanagusa hisia za watu sana.
Sure, sure.
Dini hizi na makabila ni masuala makubwa sana katika jamii. Sasa leo hii sisi ambao tumekuwa Nilikuwa namsikiliza katika ile mashindano ya nini, mashindano ya Korani yaliyofanyika katika uwanja wa Taifa pale, yaliyoandaliwa na Sheikh Rishki.
Yeah, kutunza Qur'an.
Nilimsikiliza Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati amepewa nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Alisema katika mfumo wa nyumba za Dar es Salaam, hususan katika nyumba za Tanzania ambao ni vyumba 6 ama vyumba 4 kwa wale ambao wanaishi katika maisha ya kupanga. Chumba hiki Muislamu, chumba kile Mkristo, chumba hiki mpagani, chumba hiki anajua imani yake mwingine.
Mkristo. Yeah.
Kwa hiyo hatujafikia hivyo katika namna ya kuonyoshana vidole kuhusu imani.
Hivyo, yeah. Vidole.
Mimi naogopa mno masuala ya dini kwa sababu hayajadiliki katika
Me too. Kabisa.
Yes.
namna ya uwezo kumsatisfy mtu.
Mimi pia, yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo tunachofanya ni kitu hatari sana kikiendelea kufanyika na tukafanya kama ni mazoea. Masuala ya imani tuyakosoane katika stara ya kuelimishana kuliko kuzodoana na kufanya sisi ni wema kuliko watu wengine.
Na kupigana vijembe.
Hatutaji masimango, vijembe.
Yeah. Yeah.
Kama si wa imani hiyo, nyamanza, kwa sababu misingi na mipaka ya imani husika hujui. Kama wa imani hiyo, basi kuna taratibu za kiimani katika namna ya kukosoana na kurekebishana, katika sababu kuna vifungu vya Korani vinazungumzia uzuri.
Inajulikana.
Imani imejitosholeza, yani kila unachokifanya wewe kina jibu lake.
Yeah. Kipo kwenye maandishi.
Kwa hiyo sijaona mtu aliokoti hapo mimi.
Hamna hata mmoja. Kila mtu katoa ya kwake. Ndio maana nakwambia, yani kuna chuki zingine personal
Kila mtu katoa ya kwake.
Kwa hiyo all issues zilikuwa
kabisa yani. Hamna hata aliyekoti.
Mi naweza nikadhani mimi kwa kuongezea tu kidogo
personal kuliko
Umepata na hela kuzungumza. Baada ya dokta kupita nayo.
naweza tu nikasema kwamba kama unajua kufuturisha ni uamuzi wa mtu.
Yeah.
Kufuturisha ni uamuzi wa mtu, na kwamba kama unaona mwenzio amefuturisha na unajua kuna watu, wapo wale watu ambao unaweza ukafanya kitu yeye haangalii mazuri uliyofanya katika kile kitu ulichokifanya. Yani akili yake yote inamtuma kwamba ulikokosea.
Ulikokosea. Bas.
Unaona? Yeye yani ana focus kwenye kile kitu ulichokosea ili tu apate la kuzungumza na kukukosoa.
La kuzungumza kwenye mazuri apate la kuzungumza.
Lakini kuna mazuri mengi ambayo Harmonize ameyafanya.
Yeah.
Na kwamba swala la kufuturisha ni uamuzi wa mtu. Kama unaona mwenzako kafanya hivi na kakosea, basi wewe fanya hivi bila kupiga vijembe vyovyote.
Yeah.
Fanya hivyo kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnafunga kwa kujisafisha, hivyo kuomba Mungu asamee madhambi na vitu kama hivyo. I think ni hivyo kama same way na sisi ambavyo waga tunafunga.
Hey, yeah, the same way.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kama umeona mwenzio amefanya hivi, basi wewe fanya kwa njia ambayo unaona wewe ni sahihi, bila kumkosoa ama bila kutupa vijembe, bila kukwaza.
Na kumkwaza mwenzio.
I think ukifanya kwa kutupa vijembe, sidhani kama ufungaji wako utakuwa na faida, kwa sababu sidhani kama inaruhusiwa kwamba katika kufunga umseme mwenzako, umsengenye, umfanye nini. Ni mwezi wa siku 30 wa kujisafisha.
mwezi wa toba.
Umeona, mwezi wa toba. Kwa hiyo fanya bila kumjaji mtu, bila kusema mapungufu ya wenzio waliofanya kitu kama hicho, waliopita huko nyuma. Fanya wewe kama wewe, na ili muweze kumaliza na wewe pia upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu bila kumsengenya mwenzio.
Mimi niwaambie nini watazamaji wetu wa Roundup. Mimi na binti wa kike mzuri sana, binti yangu.
Soraya.
Shout out Soraya.
Soraya.
Dokta hawezi kumtambulisha binti yake bila kusema mzuri sana.
Soraya, I say
Nani
Jiandae, mfuga jibwa.
chuma.
Mtu nunua bastola kabisa.
karembo sana.
Chuma I say. Ngoja
Maana kuna mtu atakuja kumvuruga.
nitamleta siku moja. Chuma. Yaani
Ndi chuma. Dokta, hebu usinitie nuksi mwanangu.
binti yangu nataka kuambia kitu kimoja.
Tunaelewa.
Mimi naheshimu sana masuala ya imani. Mimi ni Mkristo Mkatoliki nilolelewa hivi. Ila binti yangu ni binti wa kike Muislamu. Kitu ambacho dini ya mama yake.
Dini ya mama yake.
Kitu ambacho watu wengi walishindwa kunielewa kwa nini nimeamua. Na mwezi kama huu, si mwezi wa Ramadhani umefika, mimi nilimpigia simu mama yake. Vitu gani zile vya kufanya na ambao si vya kufanya kwa mtoto, kwa sababu kila Jumapili namchukuaga, natoka naye out, tunaenda sehemu zetu za kucheza, za kula, za kufanyaje.
Maana unamchukuaga kila Jumapili wewe. Mnaenda
Nilimuuliza vitu gani vya kufanya na si vya kufanya kwa
Kupata mwongozo. Yeah.
Kwa kipindi hiki.
mwezi huu wa Ramadhani kwa mtoto, kwa sababu okay, mimi ni baba yake sawa, lakini si wa imani hiyo
Okay.
Yeah, aliyekuwa na yeye.
hii aliyokuwa nayo mtoto analelewa hivyo, kwa lazima nianze kumheshimu tangia akiwa na miaka 2 na miezi 6, si ndio? Ila akifikisha miaka 18 mpaka 20 ajue kwamba baba alikuwa anaheshimu imani yangu, naye ataheshimu imani yangu Alafu tukija katika kuzungumza, hatutazungumza tena dini, tutazungumza mijadala mingine isiyohusisha imani.
Atafanya maamuzi mwenyewe. Tunazungumzia mambo mengine. Yeah.
Kwa hiyo Tanzania yani sitegemei kuonekana kutokea changamoto za migogoro ya kiimani.
Kabisa.
Tuko vizuri katika hilo, na mimi ni ngumu sana leo hii kumchukia mtu wa imani nyingine.
Kabisa. Exactly.
Mamangu mdogo, mimi na mdogo wangu mwingine kwa mama mdogo ni Muislamu. Yani ni ngumu sana kuleta masuala ya dini katika nchi ya Tanzania.
Alright.
Yes.
Asante sana Doctor, na by the way, hatuwezi kuikataa fact kwamba hizi futari nimekutana na marafiki zangu wengi, nimepoteza nao muda mrefu, tumepiga story, tumefanya, kwa hiyo it's all good.
Umeona? Yeah.
Wewe pia una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo tumelisema? Karibu sana uweze kutoa mchango wako. Kama ambavyo umesikia kila mmoja ameongea kwa heshima kubwa kabisa, ukizingatia maneno ya dokta amesema ni swala sensitive kidogo. Kwa hiyo umeona hata tone ambayo tumeitumia hapa.
Yes.
Bila shaka na wewe katika hizo sehemu za comments utaweka maoni bila kukejeli upande mwingine na
Unyenyekevu.
Mwingine, yeah.
ule kumock upande mwingine.
Yeah.
Karibu sana na nikushukuru sana kuwa nasi leo katika Roundup Midweek. Tukutane tena katika ile main Roundup.
The big one.
Kipi tutakachozungumza? Frederick Bundala jina langu, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Lord Harry pamoja na Dr.
Untouchable.
Hello.
Chachu. Hadi next time, kwa heri.
Hello. See you.